Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia kikosi cha Young Africans sasa kinawasili, Shekhan Ibrahim Hamis wakiwa anawasili hapa, lakini pia kama ambavyo unashuhudia Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Abdullah Habaka, Kibwana Shomari, kama ambavyo unamshuhudia namna ambavyo hali ilivyo, wachezaji wa Young Africans wakiwa wanawasili hapa mkoani Dodoma, kama ambavyo unashuhudia hivyo. Dennis Nkane, wachezaji Faridi Musa Maliki yupo hapa pia, Israel Mwenda kama ambavyo unashuhudia hivyo, na wachezaji wengine wa kikosi hicho cha Young Africans, safu wa benchi la ufundi Clement Mzize, lakini viongozi kama ambavyo unashuhudia Pacome Peodoh Zouzoua na Sure Boy hao hapo kama ambavyo unashuhudia hivyo namna ambavyo wanawasili hapa Dodoma. Stephane Aziz Ki Msheri, lakini pia Dickson Job sambamba naye Homeini na wachezaji wengine kama ambavyo unashuhudia hivyo wakiwa wanawasili hapa mkoani Dodoma, wachezaji wa Young Africans, na shangwe likiwa linaendelea kwa namna ambavyo wachezaji hawa wanawasili. Kumbuka sambamba nao wapo pia mashabiki ambao wamekuja kuipokea timu hiyo hapa Dodoma kama ambavyo unashuhudia hivyo, kocha mpya wa viungo wa Young Africans, lakini pia kocha mwenyewe Ramovic naye pia huyo hapo kama ambavyo unamshuhudia akiwa anawasili hapa, wachezaji wengine wa Young Africans. Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Young Africans kinawasili hapa katika treni ya SGR Dodoma, na namna ambavyo wanapokelewa hivyo wakipakia ama wakipanda kwenye gari yao tayari kwa safari ya kuelekea hotelini kabla ya mengine. Daktari Khalid Aucho anapokea pia shangwe la mashabiki wa Young Africans kama ambavyo nashuhudia hivi namna ambavyo kikosi cha Young Africans, umati wa Stewards ni wengi kweli kweli. Young Africans wanazidi kuboresha ama kuongeza ulinzi. Stewards ni wengi kweli kweli, wakizuia hata muonekano wa picha usiwe mzuri na maridadi. Tujaribu kupishana nao kauli kwa dakika kadhaa, lakini ushindwa kuelewana ili tupate picha, lakini imekuwa mtihani kweli kweli. Hivi ndivyo ambavyo Young Africans wanaasili hapa mkoani Dodoma. Wenye vizibao vya kijani hao ni maafisa ulinzi ama stewards wa kikosi cha Young Africans, na hivi ndivyo ambavyo nashuhudia. Wakati pembeni yao ni mashabiki wa Young Africans, umati uliojitokeza hapa kwa ajili ya mapokezi, wakipokea timu hiyo hapa Dodoma, na namna ambavyo wanajiandaa na kujitayarisha tayari kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa Disemba 25 baina yao na kikosi cha Dodoma Jiji Football Club ambao ndio wenyeji katika mkoa huu wa Dodoma. Young Africans tayari wamekwisha kuwasili mkoani Dodoma na tayari kila kitu kiko sawa bin sawia, na burudani ya mchezo wa mpira wa miguu itakwenda kuendelea Disemba 25 mwaka 2024 pale katika dimba la Jamhuri hapa hapa kwenye manispaa ya Dodoma mkoani Dodoma. Hivi ndivyo ambavyo unashuhudia namna ambavyo Young Africans inavyowasili, umati wa mashabiki pia ukiwa umejitokeza kuanikiza, kufurahia na kusherehekea uwepo wa Young Africans. Kumbuka jana tu wametoka kucheza mchezo wao uliopita dhidi ya kikosi cha Tanzania Prison na kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Magoli mawili ya Ibrahim Abdullah Hamadi Bacca, goli moja la kwake Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube, unawafanya Young Africans waibuke na ushindi wa magoli 4 na kufikisha jumla ya alama 30 katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, kama ambavyo unashuhudia hivyo namna ambavyo Young Africans sasa tukafikisha jumla ya alama zao 33, bila shaka kama namna ambavyo wanawasili, na hivi ndivyo ambavyo Young Africans wamewasili hapa kwa Dodoma.